Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kyela, anatembelea vikundi vya wanawake washonaji, lengo ikiwa ni kutimiza ahadi yake kusaidia vikundi hivyo katika sekta ya viwanda. Dr. Mwakyembe anasema lazima Watanzania hususani Wanakyela wakajenga utamaduni wa kutumia nguo walizotengeneza wao wenyewe.
Project, mradi wa ushonaji. Nataka watoto wa kike kwanza, mnisamee wavulana. Wale wenye sio tu watoto wa kike, wale wenye utashi, wenye mapenzi na ubunifu wa mavazi waanze training. Na naomba mwenyekiti, katibu yuko wapi? Na katibu wako, nawaomba nitafutieni leo a master tailor, mshonaji mzuri hapa Kyela, nitamlipa kwa mwezi, atakuwa na kamshahara kake, kaposho kake, awafundishe hawa watoto ushonaji wa nguo, sketi, suruali, mashati. Na mimi nimejitolea, nitaleta majora kadhaa hapa kwa ajili ya CCM.
Elika Rukuta ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake washonaji wilaya ya Kyela. Anasema baada ya kupatiwa vyerehani hivyo watafungua kiwanda cha ushonaji kitakachonufaisha wanawake zaidi ya 50.
Leo tumepokea msaada wa vyerehani kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, vyerehani 4. Tunamshukuru kwa kuweza kutufanikisha katika hili.
Malengo ni nini hasa bado?
Malengo yetu ni kufungua kiwanda cha umoja wa mafundi Women Tailoring Mart, ambayo ofisi yake, makao makuu yake itakuwa wilayani Kyela.
Peter Tungulu ni katibu wa CCM vijana wilaya ya Kyela pamoja na mwenyekiti wa James Ngorondi wakazungumzia namna 10% ya mikopo inayotolewa kwa ajili ya wanawake.
Uamuzi wako wa kutuletea cherehani kwa ajili ya vijana hawa utawakomboa vijana hawa. Na mimi Mheshimiwa Mbunge nitasisitiza kile kilichozungumzwa na katibu wa vijana. Kuanzia tarehe 20 mpaka 25 tutakuwa na kambi la vijana kwa ajili ya kupeana semina na maelekezo ya namna gani shughuli za chama zinapaswa zifanyike katika wilaya yetu.
Njia kwamba tuendelee kuwaomba kila siku. Miradi hii itatusaidia sisi, hatutakuwa homba homba. Hata matapeli wa pembeni hawezi akatukamata tukiwa na miradi yetu. Sasa sisi nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, sisi vijana wa Kyela wa umoja wa vijana.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.